Yes, katika Master TZ leo tumekuletea habari ya nyimbo ya Rose Muhando ya Kama Mbaya Mbaya, pamoja na changamoto iliyokuwepo hizo siku za karibuni kwamba nyimbo ya Kama Mbaya ni nyimbo moja hivi ambayo haina viwango kwenye muonekano wa video, lakini mambo mengi sana tumeona hizi siku za karibuni hapo, ambao ni kama wiki moja hivi na siku kadhaa zimepita, tumeona kwamba bwana hiyo changamoto iliyokuwepo kati ya Rose Muhando mwenyewe na director Jose walishayajenga, wamemaliza. Kwa hiyo hamna kinachoendelea zaidi, tunasubiri project zingine mbili kutoka kwa director Jose. Bali na hiyo bwana, kuna kitu kingine ambacho ni cha ajabu, kitu kipya, kitu kizito kutoka kwa Rose Muhando kupitia nyimbo ya Kama Mbaya Mbaya. Ukicheki bwana, hiyo nyimbo watu hawakutegemea kabisa, na sidhani kama Rose Muhando alitegemea kwamba anaweza akapata views milioni 1 kwa siku hizi kadhaa. Lakini kinachostajabisha zaidi ni kwamba hii nyimbo imevunja rekodi ya kupata views milioni 1 pamoja na changamoto zote ambazo zilikuwa zinapita, kwamba Rose Muhando hakuipenda, lakini imefikisha views million. Ukianza kucompare na ile nyimbo ambayo walikuwa wameifanya au video walikuwa wameifanya director Jose, ile nyimbo ya Efata, mpaka sasa hivi haijafikisha views milioni 1, iko chini ya 1 million. Lakini within 11 days this song has got 1 million views and above. So let us go and search. Tunaingia kwenye mtandao wa YouTube, tuta search Rose Muhando. Bwana, ukisearch hiyo nyimbo Rose Muhando utagundua kabisa kwamba Rose Muhando kafanya vema sana. Unaingia kwenye akaunti yake official kwa kubonyeza Rose Muhando, then utaona ninachomaanisha ni kwamba Rose Muhando kapata views 1 million within 11 days. And then ngoja tuiplay pate kuisikia ninachomaanisha kwamba Rose Muhando kapata views million. Ko ukija hapa ukacheck unakuta 1M views 11 days ago. So Rose Muhando bwana ni mtu mmoja hivi ambaye anapendwa sana na watu. Ukigundua hicho kitu utaona pia na kwenye comments tu utasikia bwana, wa Kenya kujeni hapa tufanye hii song itrend namba moja, one wenye tulifanya Secret Agenda, twende kazi. Kwa utakuta bwana reply zaidi ya 208 na Rose Muhando mwenyewe alireply hapo. Ukifuatilia vizuri utaona kabisa Rose Muhando kupitia akaunti yake official alireply hapo hivi na aliandika chake. Of course nyimbo imetrend sana na imehiti sana katika mitandao ya kijamii, na pia kwa Tanzania hii nyimbo inashikilia namba 6 on Trending for Music. Kwa utagundua kwamba Rose Muhando bwana ni mtu mmoja hivi ambaye ni hatari sana, na huku nyimbo yake ya Secret Agenda ikikaa pembeni hapo utakuta ina views milioni 5.7 ambao lakini nayo ipo kwenye trending namba 11 top music videos. Kwa top music videos ya Rose Muhando utakuta namba 6 kwa namba 11. Kwa nyimbo zake bado zipo kwenye trending, hazijakaa mbali sana. E bana, tupia comment hapo kwenye comment section, then tuambie bwana ni nini unakipata kutoka kwa Rose Muhando. Na ugundua kabisa kwamba hiyo nyimbo yake mpya ilikuwa ni kwamba haijapendwa sana na yeye mwenyewe, video ilikuwa mbaya, lakini bado imeshikilia trending. Trending namba 6 na views 1 million. Ukicheki ile nyimbo, hebu ngoja nikusogezee kwenye nyimbo ile ya Efata nilikuwa nakwambia. Nyimbo ya Efata utagundua itakuwa ina views. Let me go to Efata official video, utakuta ina views 800,000 K 4 months ago. Kwa utagundua kwamba bwana, kitu sichokipenda watu wanakipenda bana. Endelea kumsupport Rose Muhando kwa maana ni mwanamuziki pekee wa gospel anazidi kufanya vizuri zaidi na pia anajitahidi sana kufanya vitu vizuri. Bana, endelea kuwa na Master TZ, subscribe, comment, share and then tutaendelea kuwa pamoja.